Kapteni wa mashabiki wa wananchi.
Hatari.
Bana, siku hii ya leo unaizungumziaje kiujumla?
Ya kiukweli, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hai mpaka sasa hivi. Ni siku pekee, siku ya furaha, siku ya kuenjoy sana wananchi. Niwapongeze wananchi kwa kujitokeza kukata tiketi zao kwa wingi sana. Hakika tunakwenda kufanya full house. Sisi ni mashabiki bora. Wewe shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, amini ninachokuambia, wewe ni shabiki bora, shabiki mwenye thamani ya bilioni 100. Yaani wewe ni bora zaidi kwa sababu wewe ndio shabiki ambaye mpaka sasa hivi una vikombe vingi, hauna umaskini wa vikombe. Jipongeze, jipige kifuani kwa sababu una viongozi wako bora, una Engineer Hersi, una Arafat, una viongozi wa kamati ya utendaji, una Ibrahim Samuel, una Ali Shaban Kamwe, Supermaster, hatari, kingo mchezeshaji. Unaweza kapiga namba miguu yote.
Sawa, uongozi unafanya vizuri sana haswa kwa engineer. Engineer wewe unamzungumziaje ukimlinganisha na viongozi wengine wa soka hapa nchini?
Engineer Hersi tuna kila sababu wanayanga kujivunia na kumwombea dua kiukweli. Ni kiongozi ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kutufanya tutambe, anaendelea kutufanya tuwe na afya bora katika engo ya burudani. Ni kiongozi ambaye hana ahadi ambayo baadaye itakuja kumkaba kooni kiukweli. Umeona kuna watu walitoa ahadi ya kumfunga Yanga, lakini baadaye ni juzi tu wamejisahau kama walitoa ahadi, wanasema wanatoa milioni 10. Unayo? Toa milioni 10, hali anaisubiri. Umeona?
Watu wamepata video.
Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia kiukweli. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Hatuna cha kumlipa kwa namna ambavyo anajitoa, anapambana kwa ajili ya familia yake ya mpira. Tunamwombea Mungu amfanyie wepesi inshallah. Sisi tunaendelea kuenjoy na hii furaha tulionayo inasababishwa na matunda mazuri ya viongozi wetu. Kama wangekuwa wanagombana tusingekuwa nao, lakini tusingekuwa na furaha hii. Lakini ukiwaangalia ndugu zetu ni ile siri tu ya mtungi, lakini wana ugomvi mzito. Wewe juzi umeshuhudia tamasha lao, bosi wao, tajiri wao amevaa jezi imeandikwa mdhamini hapa? Hapana, ndio ujue kwamba yeye hamtaki yule mdhamini, yeye ana vita. Kwa wao wana vita ndani kwa ndani. Mwangalie mwenyekiti wao Ngungu Boy anawaita wana Simba, lakini kimya, hawamtaki wana Simba watu zi. Sasa subiri Engineer Hersi pale apige mlio mmoja tu, sisi hao mlio wa nyuki.
Sawa. Usajili umeisha, mmekusanya kikosi kizuri tu. Unazungumzaje usajili ambao mmeufanya nyinyi kuelekea msimu huu?
Ni usajili bora, ni usajili mzuri sana. Ndio maana tunaendelea kuwapongeza viongozi wetu kwa sababu kwanza wamefanya maboresho. Timu yetu ya ushindi ipo. Ameondoka mchezaji mmoja Khalid Aucho na baadhi ya wengine wakina Kia Azizi Stefano, lakini bado kuondoka kwa Ki kumetufanya sisi tumekuwa mabingwa. Ameondoka Aucho, ametuachia mataji mawili ya mwisho, mataji yote. Kwa hiyo ni swala la kujivunia. Kwa hiyo kuondoka kwao, viongozi wetu wamefanya maboresho ya kikosi. Unaweza ukamwona anakuja Celestine Ekue, ni bonge moja la mchezaji. Kiukweli ni mchezaji mzuri. Unamwona French Kola amejaziwa jaziwa nyama pale, Mohamed Hussein Zimbwe. Yaani kikosi chetu kiko full package kiasi kwamba tunao uwezo wa kucheza asubuhi tukacheza na kesho, tukacheza asubuhi na jioni. Yaani ni timu ambayo iko full package. Kiukweli tuna kila sababu ya kuwashukuru. Wametuwekea wachezaji ambao wana deserve kucheza kila sehemu. Inaweza ikasafiri timu ikaenda Kenya ikacheza, nyingine ikabaki hapa ikacheza. Yeah.
Yeah, tamasha lenu hili la mwaka huu nadhani litakuwa zuri kwa namna gani?
Ni bora zaidi, ni bora zaidi kwa sababu wananchi wamejitokeza na wameitika. Wewe mwenyewe ukiangalia mandhari na ladha iliyopo sasa hivi ni bora zaidi kuliko hata ndugu zetu. Yaani ni kiasi gani limekuwa tamasha limefaana. Kwa hiyo mimi naamini wewe ambaye uko nyumbani, sogea, bado kuna nafasi, kuna uwanja wa Uhuru pale. Fungwa TV kila kona, unaweza kuona TV zilizofungwa. Wengi wapate kuona burudani. Wewe toka nyumbani usikae kinyonge. Sehemu ya kukaa ipo. Hey, timu ya wananchi bwana. Usikae nyumbani.
Uwanja wa Uhuru umeandaliwa pia.
Ya, uwanja wa Uhuru umeandaliwa, watu watakaa pale waangalie burudani. Na sisi tuko tayari kutoka ndani twende tukakae nao, tufurahi nao. Ndio, ya.
Tuongee na Madevu kidogo. Madevu, habari ndugu yangu?
Uchebe Yanga kwanza. Hii ndio brand. Hii ndio yenye thamani kuliko klabu ya Makolo. Hiyo inafahamika.
Thamani ya uchebe wako ni kubwa kuliko
Makolo wa TDAF. Makolo wa TDAF. Mimi nasema tu tamasha la leo, hii ndio sherehe kubwa ambayo haijawahi tokea barani Afrika. Hii ndio sherehe ya kwanza ambayo inaenda kutikisa ulimwengu. Hii ndio sherehe ambayo kila mpenda soka na mwenye hisia za mpira anaanza kuangalia mpira unaendaje. Sisi tunatoa somo. Na leo mimi nilikuwa napendekeza kama viongozi, kama wataweza kufanya hilo itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu wadau tumejitokeza ni wengi.
Wachukue, sisi tuna wachezaji wengi.
Ndio.
Kikosi cha kwanza kianzie hapa kiwe kinapiga Benjamin Mkapa, kingine kiwepo Uhuru.
Uwanja huu.
Umenielewa? Na vile vile wale wa Bandari FC nadhani wamekuja na wachezaji wengi. Yaani wachezaji wengine wanapiga Uhuru, wengine wanapiga wapi? Kwa Mkapa. Kipindi cha kwanza kikiisha, waliokuwa kwa Mkapa waende Uhuru na waliokuwa Uhuru waje. Maana watu wengine wapo huku Uhuru wanasubiri burudani. Sasa nao wanatamani washuhudie kwa macho ya nyama ni namna gani mpira unapigwa. Unapita kwenye maelekezo, unapita kwenye njia. Wanasema maji hufuata nini?
Mkondo.
Na mkondo unaanza kuonekana. Kwa hiyo sasa, ili tusiwanyime burudani, wasione kwamba amekuja hapa amenyimwa haki, lazima tufanye hicho kitu. Kama viongozi watanisikia hilo, naomba alifanye, kwa sababu uwezo huo tunao na tuna kila sababu na bado tutashinda. Yaani wanaocheza Uhuru watashinda, wanaocheza Benjamin Mkapa watashinda. Kwa hiyo viwanja vyote viwili tuna uwezo wa kuondoka na matokeo kwa wakati huu
mmoja. Sasa Uchebe, hivi inakuwaje nyie mna uwezo wa kujaza viwanja viwili wakati tumeona tamasha juzi hapa ilijaza?